Na kiberiti. Tuone hapa jambo. Hebu sema yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo. Sasa huyu mnyama ndio mpinga Kristo. Huyo nabii wa uongo ndio kiongozi wa kidini ambaye anang'ang'ana sasa hivi dini za dunia zifanye nini? Ziungane. Huyo nabii wa uongo ni binadamu kama mimi, kama mchungaji hivi, kama Askofu Gwajima hivi, lakini kiongozi wa dini kubwa kuliko zote duniani, we mwenyewe unajua. Sasa mpinga Kristo atakapotokea hivi, mpinga Kristo si ni shetani? Watu hawamwamini, wana mashaka. Sasa huyu kiongozi wa dini anaanza kumshadadia, kuambia watu kwamba jamani, mtu mzuri mno, atawasaidia, hamna neno. Kiongozi wa dini anawaaminisha watu wamwamini kwamba huyu atasaidia ulimwengu. Huyu ndiye anaitwa mpinga nani? Mpinga Kristo. Anayewaaminisha nabii wa uongo ni kiongozi wa dini ambaye jeraha la mauti yake lilipona. Aliwahi kula kipigo lakini akapona, kwa ufupi. Sasa anasema hawa wawili, narudia tena, yule mnyama akakamatwa, maana yake nabii wa uongo, binadamu kabisa ambaye yupo sasa hivi, na yule nabii wa uongo. Yule mnyama akakamatwa ni mpinga Kristo, na yule nabii wa uongo pamoja naye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo waliwadanganya wote, waliwadanganya watu wale, wakaipokea ile chapa ya huyo mnyama. Hebu sema waliwadanganya. Kumbe ile chapa unaipokea kwa uongo uongo, sio kama kabisa kwenye uwanja mmesema kwamba njooni kupiga chapa ujanja ujanja. Huyu mnyama na huyu mpinga Kristo wana ujanja ujanja, uongo uongo. Corona jamani, corona inaua watu, kaeni ndani jamani, ujanja ujanja. Watu hawaingii ndani, iko wapi sasa? Unaona sasa? Kwa hiyo hii alama ni yani unapokea kwa ujanja ujanja, sio ule ushindi kabisa wa kwamba ingia. Ni angalia nyuma yako, angalia nyuma yako, angalia nyuma yako, angalia nyuma yako. Sio mwewe huyu anakuja kufanyika, ukiangalia nyuma anakupiga huko. Sio ule ushindi kabisa. Unajua kilichoua watu na corona sana, watu wameanza kugundua kwamba kumbe ilikuwa ni wrong diagnosis, kwamba wanachoambiwa watu ni corona, kumbe ni kitu kingine. Walikuwa wanaambiwa watu kwamba corona tu ikiingia, kwanza cha kwanza corona ikiingia tu corona ndani, inapoingia corona ndani, kwa hiyo tayari unaacha kupumua. Kwa hiyo cha kufanya huyo mtu unamweka kwenye mashine ya kupumua. Kumbe watu walikuwa hata hawahitaji mashine ya kupumua. Kumbe hata hamna. Kumbe corona inapoingia ndani ya mtu, cha kwanza inagandisha damu ya mtu. Damu ya mtu inafanya nini? Inaganda. Damu inapoganda, inapoanza kusafiri sasa, damu inashindikana kusafiri kwa sababu imeganda. Damu inapoganda, mtu anapata hypoxia, maana yake anaanza kupata, kwa sababu damu inapokuwa inasafiri, inasafiri ikiwa imebeba oxygen. Sasa damu inapoganda haipeleki oxygen, kwa hiyo mtu anaanza kusuffocate kwa sababu ya kukosa oxygen. Hata kama ungemwekea oxygen, damu si haisafiri. Sasa oxygen itapelekwa na nini? Na wale waliokuwa wanafanya hivyo wanajua kabisa kwamba tuwape jambo la uongo, alafu akiwa anakufa dindili dindili, alafu madaktari wakazuiwa. Kuna kitu kwa madaktari kinaitwa kwamba open and see. Hebu sema open and see. Yaani kama jambo hawalielewi kwa mtu, wanamfungua ili waangalie. Wale WHO walikuwa wamezuia kwamba corona ni hatari, msilogwe kufanya open and see, ni hatari. Na azikwe na watu wachache tu wana pump, lakini lengo ni nini? Tuwataiti mpaka waingie line.